Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Jeshi wa mpakani Biashara United, mchezo ambao John Raphael Bocco amekosa mkwaju wa penalty. David Felician yuko mkoani Mara mjini Musoma ambapo ameufuatilia mchezo huo kwa ukaribu. Anaungana nasi kutupasha taarifa ya kile ambacho tumeshindwa kukiona sisi ambao hatukupata nafasi ya kuweza kushuhudia dakika 90 uwanjani hapo.
Katika uwanja wa Karume Musoma, mchezo malizika, si Biashara United wala Simba Sports Club. Tumefanya kila jitihada ya kuzungumza, na kwa upande wa Simba si kocha wala kiongozi yoyote ambaye alikuwa tayari kuzungumzia mchezo leo. Mwishowe wakaishia kuingia mitini. Tukazungumza na upande wa Biashara, kocha mkuu Patrick Odhiambo amefurahishwa na vijana wake kwa kazi kubwa ambayo wamefanya na kuondoka na alama moja muhimu.
Mpira leo ilikuwa kuna mashambulizi mengi sana, manake Simba walikuwa so cautious. Ukiangalia approach yao walikuwa hawakuji mbele sana, walikuwa wataki ku open game, so the game was closed. So sometimes inakuwa ni ngumu sana kucheza mpira ile iko closed, and that's why unaona tempo ilikuwa chini and everything was down.
Kwa mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Ally Hapi, yeye alitoa ahadi ya kuwazawadia vijana wa Biashara United milioni 10 kama wangefanikiwa kuondoka na alama moja dhidi ya Simba, lakini amesema atawapa pesa hiyo.
Ahadi yangu iko pale pale. Niliahidi draw milioni 10. Draw milioni 10. Na nitatekeleza ahadi hiyo kesho.
Mheshimiwa Ally Hapi, labda unajisikiaje manake mmeweza kuwasimamisha Simba, mmepata sare ya 1-1. Unauzungumziaje kwanza mchezo?
Kwa game ya leo tumeshinda. Kwa hali ya game ya leo mlivyoiona, huu ni ushindi. Na mimi jana nilikutana na vijana usiku, nikawapa moyo, nikawapa morali, nikawaambia msicheze na refa, msicheze na mshika kibendera, chezeni mpira.
Lakini kwa shujaa wa mchezo wa leo golikipa Dennis Mtuba wa Biashara United, naye tumezungumza naye, ameshukuru sana kuokoa mkwaju wa penalti ambao ulipigwa na nahodha wa Simba John Bocco Adebayor, ambao yeye alifanikiwa kuupangua.
Cha msingi mi ilikuwa sio penalti, kwamba mchezaji wangu aligonga mpira. Sasa referee sawa, nitasema kwake aliona penalti kwamba alikuwa nyuma. So nitashukuru Mungu tena tumepata matokeo mazuri.
Kuna kitu gani labda kila ujasiri mpaka kwa sababu ile penalti? Kwenda kuna kitu gani?
Cha msingi mimi ni kuwa pale kwa golini, naomba Mungu anisaidie kunipa akili yote kwamba kwa mchezoni yote. Na
kutoka hapa katika uwanja wa Karume Musoma, majina yangu David Felician.
Ndicho ambacho kilijili pale Musoma mkoani Mara kwa Simba kuvutwa shati katika mchezo wa kwanza, huko Biashara United wakionyesha kiwango cha hali ya juu. Mbali na mchezo huo, pia katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya kulikuwa kuna dabi ya ndugu wawili kati ya Mbeya City dhidi ya Tanzania Prison, ambapo bao la jioni la mchezaji Peter Mapunda leo limewapatia ushindi timu ya Mbeya City na kuanza ligi kwa tabasamu. Jirani Mtembezi kama kawaida yake, kazi yake ni kupata taarifa zote kutoka mkoani humo na amefanya hivyo.
Zile dakika 90 za mchezo wa ligi kuu baina ya timu ya Mbeya City dhidi ya Mafande wa Tanzania Prisons zimekamilika kwa timu ya kizazi kipya, timu ya Mbeya City kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya wajelajela Tanzania Prisons kwenye mchezo uliofanyika kunako uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Goli la ushindi la timu ya soka ya Mbeya City limefungwa na mchezaji aliyetokea benchi Peter Mapunda mnamo dakika ya 90 ya mchezo. Sports Extra imezungumza na walimu wa timu zote mbili, tukianza na kocha mkuu wa kikosi cha wajelajela Tanzania Prisons Salum Mayanga.
Tumeanza ligi bahati mbaya kwa kupoteza mchezo. Tumejaribu kucheza kwa tahadhari kwa sababu tumecheza mechi ya ugenini na tulijua wenzetu wamenusurika msimu uliopita kushuka, watacheza pia kwa tahadhari. Kikubwa kimetugharimu, tulipoteza umakini kwenye dakika za mwisho zile, kitu ambacho kimetugharimu. Nikiri tumepoteza mchezo, tunaangalia tunaenda kufanya nini kwenye mchezo mwingine ugenini.
Kwa upande wao Mbeya City kupitia kwa kocha mkuu Matias Lule naye akapata wasaa wa kuzungumza.
Cha kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo mazuri. Lakini tumekosa nafasi nyingi sana, lakini Mungu ametupa goli ya mwisho, tumetoka na matokeo mazuri na goli moja.
Dabi sio game rahisi, dabi ni game ngumu, lakini kipindi cha kwanza tulikuwa tunapoteza sana nafasi, kwa maana wakati tunaangalia tulipoteza nafasi kama tatu, then cha pili kutoka tactically tulikuwa tunatafuta kupata zile second balls zote, lakini kipindi cha kwanza tulikuwa tunapoteza sana second balls, lakini tumerudi second half, tumegombania second balls zote tumezipata, na Mungu ametusaidia, mwisho wa game tumepata goli.
Msimu mpya wa ligi kuu bara tayari umefunguliwa. Hawa hapa ni baadhi ya mashabiki wa timu zote mbili, wao wamezionaje timu zao na nini wanachokitaraji panapo majaliwa msimu huu.
Kwa majina naitwa Ezekiel Tengano Mwakaniemba, mwenyekiti wa matawi Mbeya City FC. Kweli nimeyapokea kwa furaha matokeo yetu ya leo. Asilimia kubwa tumetoka tumeanza ligi, sisi tumekuwa hatujawahi shinda mchezo wetu wa kwanza, lakini leo tumeweza kushinda. Lakini furaha yangu zaidi ni kwa sababu tumemfunga ambaye ni tuseme ni Mbeya Derby, pamoja na Tanzania Prison kuama, lakini bado ni Mbeya Derby. Kubwa leo tulikuwa tukihitaji pointi 3. Timu yangu imecheza, lakini si kwa kiwango kile ambacho wengi walitarajia. Kumbuka ni mchezo wa kwanza na tunaanza ligi, lakini niwaambie tu wasikate tamaa. Timu aliyoiona ita improve zaidi kulingana na michezo husika. Dabi huwa haina ufundi, kwa hiyo zaidi tulikuwa tukihitaji matokeo.
Majina yangu naitwa Ben West. Matokeo ya mchezo leo, sisi kama Tanzania Prisons tumefungwa, tunasema sawa, wametufunga, ndio mpira. Yaani tunalizika, wametufunga sawa, ndio mpira. Lakini ndio mwanzo wa ligi, sio mwisho. Kwamba sio leo labda ndio mwisho, ndio mwanzo.
Msimu huu mara ya kwanza ndo nakiona kikosi chako uwanjani, yapi matarajio yako kwa msimu huu?
Matarajio yangu mimi sina wasiwasi na kikosi changu. Watu wameona mpira uliopigwa, pamoja na kuachia watu uwanja wao mzima, wamekaa nao wiki nzima, lakini wamefunga goli dakika ya mwisho. Kwa sisi tunasema sawa, watakuja Sumbawanga. Hii ndio mechi ya kwanza, sisi tunatoka. Tunaangalia mechi inakuja na Mtibwa, tufanye vizuri. Hatuna wasiwasi sababu Prison tuna uwezo wa kushinda kwa yoyote, iwe kwao iwe kwetu. Kwa hiyo mwanzo wa mpira wala hatutishi sisi. Ila sisi kama wakazi wa Mbeya, Jumapili tuna timu yetu nyingine ambayo tumejipachika kama Mbeya. Kwa tutakuwa Mbeya kwanza.
Jina naitwa Chance Chale, ni katibu msaidizi wa mashabiki wa Mbeya City duniani, sio Tanzania, ni duniani, kwa sababu Mbeya City inapendwa dunia nzima. Timu yangu naiona imeanza vizuri, wanacheza vizuri na hivyo tumeanza tulipoishia, kwa sababu tulimaliza kwa ushindi na tunaanza kwa ushindi na tutaendelea kwa kushinda zaidi. Tutawapiga wengi hapo, waje tu.
Kwa mara ya kwanza leo kwenye uwanja wa Sokoine, watazamaji wameanza kuingia uwanjani kupitia mfumo maalum wa tiketi kupitia N-card, tofauti na msimu uliopita ambapo waliingia kwa tiketi za kawaida. Mimi ni Jirani Mtembezi, hii ni Sports Extra 88.5 Cloudsfm.
Asante jirani, asante kwa taarifa hizo ambazo zinakamilisha taarifa ya michezo mitatu ya ligi ambayo tumeishuhudia kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Edgar, unaweza kutumia kauli ya kwamba kwa nafasi walizozikosa Biashara United, mpira ni mchezo wa kikatili na hawakustahili sare ama suluhu walioipata hii leo?
Nafikiri sare ilistahili kwa kiasi fulani, unaweza kusema hivyo, pamoja kwamba Biashara wamekosa nafasi nyingi, lakini pia hata Simba pia na wao penalti yao ilikuwa ingeweza kuleta utofauti wa kimatokeo. Kwa nafikiri sare ilikuwa fair, ilikuwa fair zaidi, ingawa penalti ya Simba kama ungepata goli nafikiri ingekuwa matokeo ambayo tungeweza kuwahurumia Biashara, lakini kwa namna timu ilivyocheza sare kwangu ilikuwa matokeo ambayo yanastahili, ingawa nimestaajabishwa sana na approach ya mwalimu Didier Gomes da Rosa. Inawezekana pressure ya mashabiki ndio ambayo ikamfanya mtu kama Chris Mugalu leo akaanzia bench, na kukaa kwake nje kulikuwa nafuu sana kwa mabeki wa Biashara United, na ile line ya mwisho ambao walikuwa wanacheza wao walikuwa wako free sana.
Biashara.
Muda mwingi ilikuwa ni watu watatu, mabeki watatu wa Biashara dhidi ya washambuliaji wawili wa Simba ambao ni Meddie Kagere pamoja na John Bocco, na unaanzisha hao ukitegemea ma wing back wako ama ma fullback wako. Alianza Bryson leo, alianza Israel Mwenda upande wa kushoto ambaye hakuwa na madhara makubwa sana na sio upande wake, na unajiuliza sababu ya Mohamed Hussein kukaa bench na ilhali tayari Simba build up yao ya mashambulizi inategemea sana mabeki wa kulia na kushoto kwenye kutengeneza mashambulizi.
Nafikiri nani Israel Mwenda na Kapombe. Na sio upande wake, upande wa kushoto. Kukaa bench.
Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo Israel alikuwa na struggle sana. Mipira yake yote ya mwisho ilikuwa inaangukia kwa golikipa Suba ambaye ndo Suba ambaye ilikuwa ni rahisi sana, anapiga cross, yeye ndo anafanya timing ya cross, anadaka, anaanzisha mashambulizi.
Sisuba.
Eneo la midfield kwa upande wa Simba, nimeshangaa kwanza wameanza wachezaji sita wa kikosi cha kwanza kwa Simba